Hatujasajili mchezaji kuja kurithi viatu vya mtu, jezi ya mtu, wala suruali ya mtu, wala chumba cha mtu. Tumesajili wachezaji kuja kuisaidia klabu yetu na wao kama wachezaji kutengeneza career zao kukua zaidi.
Nadhani siku ya leo sio siku nzuri kwangu kwa sababu maamuzi ambayo nimeamua leo ni magumu sana, lakini sina jinsi ya kufanya. Asanteni sana, nawapenda sana, kwa heri. Na naomba wanachama na washabiki, tunaweza leo kutetema kwa mara ya mwisho.
Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kuwa mwanafamilia katika channel hii. Asante kwa wewe ambaye umekwisha kusubscribe channel yetu na unaendelea kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Lakini shukrani za kipekee kwako ambaye ndio kwa mara ya kwanza kabisa unatembelea katika channel yetu ya JAhctive TV. Nikusigusa neno subscribe ambalo litakufanya wewe ujisajili bure kabisa moja kwa moja na kuwa mwanafamilia katika channel hii ya JAhctive TV na kuendelea kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Lakini lengo kubwa na la zaidi ni kuhakikisha kwamba wewe upitwi na taarifa yoyote ya kimichezo ambayo unapaswa kuifahamu ambayo tunakuwa tumeiandika kupitia JAhctive TV. Lakini kubwa na la zaidi, kama ambavyo tunafahamu kwamba hapo jana uongozi wa Young Africans uliweza kufikia makubaliano ya kumwaga nyota wao Fiston Kalala Mayele ambaye amehudumu katika klabu hiyo kwa takriban misimu miwili, ikiwa ni misimu miwili ya mafanikio kweli kweli, misimu mizuri kweli kweli, misimu ambayo Young Africans ilipata mafanikio kwa uwepo wa Fiston Mayele, lakini misimu ambayo Fiston Mayele mwenyewe aliifurahia klabu ya Young Africans kwa vile ambavyo alipata mafanikio yake binafsi, hususan msimu ambao umemalizika wa 2022 2023. Lakini moja ya jambo ambalo linazungumzwa ni namna ambavyo Young Africans imesajili hivi sasa. Je, watakwenda kuziba pengo la Fiston Mayele ama itakuwaje? Lakini uongozi wa Young Africans katika taarifa nasema kwamba haujasajili mchezaji kwa ajili ya kuja kuziba pengo la Fiston Kalala Mayele, bali umesajili mchezaji kwa ajili ya matakwa ya mwalimu Miguel Gamondi. Katika taarifa ya Yanga juu ya Fiston Mayele waliposti wakaandika, thank you Mayele Fiston, na uongozi wa Young Africans unapenda kuutaarifu umma kuwa tumefikia makubaliano na klabu ya Pyramids Football Club ya kumnunua mchezaji wetu Fiston Kalala Mayele. Sasa baada ya Fiston Mayele kuuzwa katika klabu ya Pyramids, mshambuliaji huyo alitangazwa kama mchezaji mpya wa klabu ya Pyramid ambaye anashiriki ligi kuu ya Misri kutoka katika klabu ya Young Africans ya Tanzania. Mayele ameondoka Young Africans akiacha records mbalimbali, na hii ni baada ya kuwatumikia wananchi katika misimu miwili, huku akimaliza nafasi ya pili kwenye kinyang'anyiro cha ufungaji kwenye msimu wake wa kwanza wa 2021-22, lakini kabla ya kushinda kiatu cha mfungaji bora akifunga magoli 17 kwenye msimu wake wa pili mwaka 2022-23, sambamba na kuibuka kama mchezaji bora wa msimu yani MVP katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara na kushinda tuzo ya goli bora la msimu katika msimu wa 2022-23, sambamba na kuibuka kama mfungaji bora wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika akimaliza na mabao 7. Mayele ameondoka Yanga baada ya kuisaidia kutoa taji la ligi kuu mara mbili, FA Cup mara mbili, Ngao ya Jamii mara mbili na kuisaidia Yanga kucheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika kwa mara ya kwanza katika historia yao kwa msimu wa 2022-23, naye Mayele akiwa top scorer katika michuano hiyo akimaliza na mabao 7. Unaweza ukazungumza mengi juu ya Fiston Mayele, yale ambayo ameifanyia Young Africans, lakini mafanikio yake binafsi, lakini huwezi kusahau vile ambavyo alipokelewa kama mtu wa kawaida kabisa, lakini aliyokuja kuyafanya yalikuja kutetemesha ligi ya Tanzania bara. Mtetemo wake, aina ya ushangiliaji ndio ambayo wananchi wataendelea kuikumbuka kila ambapo wanataja jina la Fiston Kalala Mayele. Lakini licha ya kuondoka, uongozi wa mabingwa wa soka wa Tanzania bara Young Africans wanasema wala hauna pressure licha ya kuondoka kwa mshambuliaji Fiston Kalala Mayele, kwani umeweka wazi kwamba mshambuliaji wao Kennedy Musonda anaweza kuwa mfungaji bora msimu ujao na atavunja rekodi kibao za washambuliaji waliopita. Musonda kwa sasa ndiye mshambuliaji ambaye yuko ndani ya klabu ya Young Africans akitajwa kama kiongozi ambaye atamuongoza Hafiz Konkoni ambaye ni raia wa Ghana ambaye alikuwa amesajiliwa, jambo ambalo tumeona licha ya kusajiliwa kwa Hafiz Konkoni, lakini pia mashabiki wa Young Africans hawana imani hata kidogo juu ya usajili wa nyota huyu ama wa mchezaji huyu, licha ya kwamba anatajwa kama amekuja kama mbadala wa Fiston Mayele, lakini uongozi wa klabu ya Young Africans umeweka bayana kwamba hawajasajili mchezaji yeyote ama mshambuliaji yeyote kwa ajili ya kuziba nafasi ya Fiston Mayele. Pengo la Fiston Mayele litaendelea kusalia hapo, lakini pia wachezaji ambao wamesajiliwa ama washambuliaji ambaye Young Africans imeweza kuwasajili ikiwemo pia Hafiz Konkoni ni kwa ajili ya matakwa ya kocha Miguel Gamondi na si kwa ajili ya kuiziba nafasi ya Fiston Kalala Mayele kama ambavyo watu wengi wanatazama katika muktadha huo. Tusikilize kauli ya Ali Kamwe, msemaji wa klabu ya Young Africans, juu ya kuondoka kwa Fiston Mayele, lakini vile ambavyo wamefanya usajili na nafasi yake, je, itazibwa ama pengo litaenda kuonekana?
Wakati Fiston Kalala Mayele anakuja Young Africans, hakuna mahala uongozi wa Yanga ulisema sasa huyu ndio mbadala wa mtu fulani. Na hata saini zilizozifanya msimu huu hatujasajili mchezaji kuja kurithi viatu vya mtu, jezi ya mtu, wala suruali ya mtu, wala chumba cha mtu. Tumesajili wachezaji kuja kuisaidia klabu yetu na wao kama wachezaji kutengeneza karia zao kukua zaidi. Tulipofikia sasa hivi Young Africans ni platform kubwa ya wachezaji wakubwa wa Afrika kuja kucheza, kuonekana. Wanataka kuitumia hiyo platform, ndio maana unaona imekuwa rahisi kwa Hafidh Konkoni kukubali kuja Young Africans, kudrop timu nyingine zilizokuwa zinamhitaji. Imekuwa rahisi kwa Max Nzengeli kukubali kuja Young Africans, kudrop interest timu nyingine zilizokuwa zinamhitaji. Maana yake umeona Young Africans ni platform nzuri ya mimi kwenda kucheza. Fiston Kalala Mayele MVP wa ligi iliyopita, bwana senior kabisa, mkandaji, ameondoka kwenye klabu yetu na club tumemwaga na yeye ameaga, mashabiki na viongozi. Ni biashara ya football imefanyika, club benefit kwenye hiyo transfer, na yeye kama mchezaji amebenefit kwa maana ya career yake, pia financially. Kwa sisi tunamtakia kila la kheri na tunamwambia bwana Mayele, anytime dirisha lipo wazi kurudi nyumbani. Akijisikia anataka kurudi arudi. Hii ni Young Africans, ni timu ambayo kila anayepita anakiri kwamba anapita kwenye familia, hapiti tu kwenye timu ya mchezo wa mpira wa miguu, anapita kwenye familia.
Haya, hiyo ndiyo kauli ya uongozi wa Young Africans baada ya kuondoka kwa Fiston Mayele, lakini pia vile ambavyo usajili umefanyika kwa ajili ya mshambuliaji mwingine Hafiz Konkoni ambaye amekuja kwa ajili ya kureplace nafasi ya Fiston Mayele, lakini pia mwisho wa siku Ally Kamwe anasema kwamba hawajamsajili mshambuliaji huyo kwa ajili ya kuziba pengo la Fiston Mayele. Lakini Fiston Mayele kwani yeye mwenyewe anasemaje mara baada ya kuitumikia Yanga katika misimu miwili ya mafanikio zaidi?
Kwa majina naitwa Fiston Kalala Mayele, mchezaji wa Young Africans Club. Leo nataka nitoe shukrani kwa timu yetu ya Yanga kwa sababu tulikuwa na misimu miwili mizuri sana na tulifurahi sana. Tumechukua mataji yote 6 kwa misimu miwili na tumeweza kupeleka timu yetu fainali la CAF na tumepambana kweli kweli pamoja na viongozi, benchi la ufundi, wachezaji na mashabiki, kwa sababu mlikuwa natusapoti. Nakumbuka mechi ya Monastir, mvua ikanyesha, alafu mlijaa uwanjani, tukamaliza ile mechi vizuri, tukashinda. Na leo nataka nitoe shukrani, niwashukuru sana kwa sababu mlikuwa na sisi pamoja. Nadhani siku ya leo sio siku nzuri kwangu kwa sababu maamuzi ambayo nimeamua leo ni magumu sana, lakini sina jinsi ya kufanya. Nimekuja hapa, mmenipokelea vizuri na nilikuwa naishi kama naishi Lubumbashi kwetu. Yanga familia, wachezaji wote, viongozi na benchi la ufundi. Nadhani leo natoa taarifa ya kwenda kutafuta changamoto sehemu ingine. Nadhani nimekaa sana na viongozi, tumefanya vikao vingi sana kwa sababu Viongozi wamepambana, wametumia nguvu nyingi kwa nibaki, lakini maamuzi ambayo nimeamua leo ilikuwa magumu kwangu, lakini niliwaambia na mimi nataka niende nitafute changamoto sehemu nyingine. Najua Yanga ni nyumbani, na leo kesho, kesho yake tarudi, kwa sababu Yanga ni timu yangu, ni familia, hawawezi kuniacha. Na kwa hiyo nawashukuru sana kwa misimu miwili tulikuwa pamoja, tumeishi, ni kwa moment ambayo tulikuwa nayo nzuri zaidi, kwa sababu misimu miwili ya mafanikio, na kulikuwa wakati mgumu, na kila wakati sana sana viongozi walikuwa wanatupushi. Nawezi kumtaja Engineer Hersi, president, ni mtu ambayo alikuwa anatusaidia sana kwa vitu vingi, kusafiri na timu anaenda na sisi, na kitokea changamoto yoyote alikuwa anatafuta solution sahihi, na kwa kuendelea kuwa pamoja na timu na wachezaji ndio vitu ambavyo vilikuwa na tupushi sisi wachezaji na kuendelea kufanya vizuri. Na kwa hiyo mimi nitamuomba endelea hivyo, akuwe na ukaribu sana na wachezaji wake. Naamini ya kwamba akiendelea hivyo na quality ya wachezaji ambao mimi naona leo, niliona siku ya Mwananchi, nadhani Yanga itafanya vizuri, kwa sababu mimi nimekuja Yanga, nimekuta Yanga na mataji 27 ya ligi. Yaani kabla mimi sijaja Yanga, Yanga ilikuwa naishi. Yaani ni ndio timu ambayo bingwa hapa Tanzania kwa mahitaji mengi. Na sisi tumekuja tumeongeza mataji mawili ya ligi na tumeingia kwenye historiki ya timu. Na kitu ambacho mimi tamuomba endelea hivyo, ukaribu sana na wachezaji wake, kuwapush muda wote, na usajili ambao nimeona umefanyika, naamini ya kwamba tunaenda kutetea, wataenda kutetea mataji yote tatu inshallah. Na upande wangu mimi nawashukuru sana mashabiki kwa sababu mulinipenda, mulinibeba moyoni, mulikuwa mnanisapoti muda yote. Nilikuwa na mechi, message Insta ya kunipush, bwana, kesho tunataka tuteteme bwana. Ilikuwa inanipa nguvu, ilikuwa inanipa na morali ya kwenda kupambania timu yangu kupata matokeo. Na kwa hiyo nawashukuru sana, nawapenda sana, nawashukuru viongozi, na nachukua na fursa hii kushukuru wachezaji wenzangu kwa sababu ndio watu ambao tulikuwa nateseka nao, tuliteseka nao kwa muda mrefu wote, Kapteni Bakari Mwamnyeto na wachezaji wote kwa ujumla nawashukuru sana kwa sababu walinisaidia. Hata leo naondoka top scorer nini the king ni sababu yao, kwa sababu ni watu ambao walikuwa wananisaidia wala nipushi mazoezini, uwanjani. Nawashukuru sana na watakia kila laheri. Nadhani msimu huu unataka kwanza huu, Mungu atasaidia na inshallah kwa usajili huu na nguvu ya wachezaji wetu ambao nilicheza nao, tutaenda kutetea mataji yote matatu inshallah. Asanteni sana, nawapenda sana, kwa heri. Na naomba wanachama na washabiki, tunaweza leo kutetema kwa mara ya mwisho. Young Africans daima mbele, nyuma mwiko.
Basi sawa, hicho ndicho kilichojiri. Una maoni gani katika hili? Usisite kutuandikia hapa na sisi tutayatazama. Lakini asante kwako wewe ambaye Mesha nasi maoni yako katika taarifa yetu ambayo ilikuwa imepita juu ya kauli ya mwisho ya Fiston Mayele akiondoka nchini. Tuna maoni mengi kwelikweli hapa, wadau wakiwa wametuandikia. Naliaka Fatuma anasema kila laheri Mayele, kazi njema, barikiwa sana, karibu tena sana, shalom, anasema hivyo. Lakini mwingine hapa ni Vanei Edi anasema umetupambania sana kaka, sisi hatukudai chochote ila kukuombea mafanikio tu. Namuona pia hapa Dennis Mugisha tu anasema kijana una akili, utafika mbali sana na Mungu akusaidie. Sawa. Lakini Stephen Stewart anasema kweli unaondoka mwamba, ila sijui kama kuna usajili wa striker ambaye ataziba pengo lako. Bado sina imani na Musonda na huyu Hafiz, sijui, ngoja tuone. All the best mwamba, akiandika hivyo. Mwingine hapa ni Thinsia Pwani, yeye anasema yani umeniumiza kweli ndugu yangu, nikiangalia usajili ulivyo mtamu, kama ungekuwepo mbona wangetuelewa, but umetuacha jamani, ila umetuheshimisha sana Mayele, love you more, naamini utarudi tu mwakani. Asema na nusu tutakuwa pamoja, Mungu akufanikishe uko uliko, tena akuboreshe zaidi na zaidi, ukawe bora na bingwa mara elfu. Nimeamini kupitia wewe Mungu anazidisha kitu, yule anayenyenyekea na kujishusha. Nimeona kwako na upendo mkubwa ulionao, unajua kumtegemea Mungu. Safi, tupe basi namba yako ukiwa Misri tukupe hata hai, akiandika hivyo Thinsia. Sawa. Lakini Lucy Eric anasema tunaumia ni sisi mashabiki jamani, bye Mayele. Mwingine hapa ni Lea John ameweka emoji tu za kulia. Joshua Matias anasema see you mwamba, too sad. Lakini Simon Limo, hatuna deni na wewe kaka, nenda kafanikiwe, unajitambua. Ni miongoni pia mwa maoni ambayo yameandikwa hapa kuhusiana na taarifa ya Fiston Mayele ambayo niliweza kuiweka hapo jana, ikihusiana na vile ambavyo kauli ya mwisho ya Mayele akiondoka nchini, vile ambavyo inaliza kweli kweli, yeye mwenyewe akisema hatamani kuondoka, lakini ni maamuzi magumu ambayo amewahi kuyafanya katika maisha yake, ni haya ambayo ameyafanya kuondoka Young Africans, ikiwa anatambua fika mashabiki na uongozi pia hawakutaka yeye aondoke katika klabu hii kubwa na klabu pendwa barani Afrika. Maoni yako ni yapi pia kuhusiana na taarifa hii? Usisite kutuandikia hapa, bila kutufuatilia katika taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Kumbuka ni JAhctive TV na sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.